Unajua sasa, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hawa hapa. Endelea, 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 endelea.
Mimi niseti kwanza afu tuangalie kule.
Ah, kwenye
Sasa
Anataka rekodiwe
kamera.
basi nishagairi.
kwenye video.
Wewe sasa niliu.
Inaonekana mimi nitakaa kule.
Ah, utaka kule sawa. Sababu karibu juu nini? Wakati katikati kwenye uzio wao pale pia.
Unaweza waleka hapo kaligusa.
Basi ndio hivyo itabidi si wajue na unagumu asiliguse hapo. Umesikia nini? Yaani mkishamaliza kuongea maneno yenu afu baadaye ndio mnasogeleana madi bumu lisimake noise.
Italia kutu kutu kutu.
Mnaliza ikalia kutu.
Weke distance hapo kati hapo hivi.
Ngeni sisi kidogo. Msijali. Kwenye wedding nitakaa vizuri sawa? Wacheni sikubanii maana fashion ashinde kusema ah lazima nibanie.
Ambani.
Unabania na nini wewe? Yaani unanibania na nini au wewe kuna siku yote nishakwambia hivi.
Ah, wewe ndio ulivyo. Wewe usikate wala nini? Wewe usikate mwanangu fresh, mwacha ongee. Ah, usikate.
Yaani kuna siku nishakwambia.
Ah, akate lakini.
Njoo ukae hapa hivi, njoo mrekodi mshuti. Yaani anajifanya na stage kwa sababu behind the scene yani
Fashion TZ.
ni mmoja tu bongo nzima.
Amna mmoja ni fashion kila aina mpaka nguo fashion zinaitwa. Sasa ndio mmoja gani?
Sasa wewe ushasema nguo.
Sasa ndio fashion jina lile trend kila sehemu lipo. Ndio sasa ndio sikia fashion unajua nguo.
Fasheni ni mmoja tu bongo nzima, bongo nzima mpaka nchi za nje ni mmoja tu.
Rudi nyuma kidogo pinki.
Hao wengine mafasheni wa kuuza nguo tu, lakini fasheni mtu ni mmoja tu, yaani ni mmoja tu.
Au egemee.
Sasa basi.
La, wabaki stand.
Umekaje? Basi mimi hatari.
Ndio mzuri hiyo lakini si ndio? Hapa.
Stendi ni stendi tu.
Nini?
Darasa, hii ni 500 yangu ya juisi. Naomba unishikie kwa uaminifu.
Ili stendi hili ni shingapi?
Kwa nini?
Shika.
Jamani.
500 yangu hii nitoka kushoot naenda kununua juisi. Nampa director Rahasa.
Na ushahidi tunachukua.
Yeah, director Rahasa naomba nishikie
Eh.
Mimi sina basi sawa, mimi nafu nimechukua.
500 yangu.
Chukua tu bure yote. Sasa kitu gani? Jibu mwisho. Sasa hela kitu gani hela mpaka unasema sema hela. Wewe chukua kwa kana juisi nini?
Sio shida zetu. Mwambie pesa sio shida zetu.
Sio shida yetu kabisa. Yaani hata unataka milioni 10 tunakupa.
Mume wangu.
Kizibo.
Mume wangu, yaani naongwa hela huku hapa hapa kweli? Tena ananionga hela huyu. Nionge basi.
Mume
Sasa sinajua kabisa huyo hamna kitu.
Mume unapenda tuongwe pale baada upelekee. Mume anataka kuhudumiwa huyu.
Nionge basi wewe simu. Shika basi.
Wa.
Basi kama rekodi.
Na kule kodi.
Sio 2000, 2000, 250.
250. Of course I like me. Sasa vivuli tutafanya vivuli mbele visionekane au ndo havifichiki?
Bado vizuri vizuri.
Havifichiki, havifichiki. Hivyo vivuli.
Hamna yangu.
Vivuli.
Taa yako isogeze hapo na mimi ya kwangu nasogeza hapo.
Okay, do like that.
Lakini sasa mwanga sasa.
Cable sasa.
Mwanga kebo inasogea. Mwanga umesikia sasa? Jitahidi balance mwanga.
Hey, of course like that. Mara vivuli kupotea sijui. Twende kazi tu.
Unapotea.
Twende tuone. Unajua pale dakika? Sema nimeelewa, lakini akili yangu muda mwingi inamwaza yeye.
Uso wako huko.
Yaani nashika daftari madi mtu akienda upini nakumbusha huko na shoot na shida.
Yaani usoma sini mwanzo mwisho kwanza.
Mwanzo mwisho umesema?
Isome mimi sawa.
Inafunguka fasheni yupo na mke wake. Kizibo, mwite Kizibo sasa. Mke wangu Kizibo. Umeona?
Kizibo mke wangu.
Wapo chumbani na kuongea naye. Mke wangu, nasema kuwa ukilema wake isiye sababu ya kunyima nyumba. Pia atasema, nimeelewa, lakini akili yangu muda mwingi inamwaza yeye. Fasheni atasema, sawa usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe nitakusaidia katika suala la kumponesha shemeji yangu. Umeona? Baada ya kusema utafly, baada ya kufly utajifunika, mtajifunika na kuendelea na show. Kwa hiyo inabidi muendelee na show, baada hapo inafunga inapaonyesha sawa.
Hawaonyeshi lakini.
Mbona unajitetea sana? Inafunga.
Akiwa na maana kwamba ukilema wake sio sababu ya wewe kuninyima mimi nyumba katika nyumba. Ndio maana kuna maana ya nyumba afu nyumba. Kwa hiyo mimi nadhani nimemuelewa vizuri.
Mmoja umepita.
Si tuanze huku tuanze.
Vuta vibaya ndio.
Na mimi ndio maana nikasema udogo hayuko vizuri. Ulivyosema niache kushoot ndio maana nikasema hapa ngoja hayupo kwenye mood.
Hayupo kwenye mudi.
Twende basi soma tutushuti mwana.
Usisahau hiyo kuna neno nyumba na
Unaona unapoongea?
Ila ameenda vizuri.
Eh?
Yaani shida sijui kama hajiamini anachokifanya.
Hebu soma sini babu, sema kaniambia sijiamini.
hivyo hivyo, umepita vizuri.
Hivyo hivyo umeenda vizuri dogo.
Tena ndio maneno ulioongea ndio hivyo hivyo.
Ah, tunaendelea, si ndio?
Tena kwa hisia.
Shafuta.
Nifute.
Hajaifuta ndio.
Ifuta anza.
Si mazuri umesema? Ah, fresh hapo tena twende. Stand by. Action.
Kiziko. Hebu tuende.
Stand by. Action.
Kizibo mke wangu.
Na mume wangu.
Na imani umemsikia vizuri kaka yako. Ameongea vizuri sana kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe kanifurahisha. Maana anakwambia kuumwa kwake sio sababu ya wewe kuninyima mimi unyumba. Wewe ni mke wangu, nilikuoa. Na nilikuoa ili nipate furaha. Kwa hiyo mimi nadhani
Kwa hiyo stand by. Action.
kwa hiyo mimi nadhani wewe mwenyewe utakuwa umemuelewa. Maana kuwa na ndoa ni tendo. Na ndio maana kuna nyumba alafu kuna unyumba. Sasa mimi sidhani kama utakuwa uko sahihi kuendelea kuninyima unyumba. Utaendelea kuninyima unyumba?
Ni kweli mume wangu. Nanyosha. Ni kweli mume wangu. Nimeelewa sana kakaangu alivyoongea. Ila sio kwamba nilikuwa napenda. Ila ulemavu wake na hali yake ndio ilikuwa inanifanya mimi nikunyime unyumba. Na ndio maana nilikuwa nipo mkali. Ukiniambia hichi nakataa, ukinishika nakataa, ni kwa sababu ya kakaangu. Ila kwa kuwa kakaangu amekubali, basi sina budi kukupatia unachokitaka. Na usiku wa leo utakuwa usiku wetu, yaani mpaka asubuhi. But niahidi kitu.
Ni usiku mchana.
Wewe huko na ndio maana nikawa kwamba amesema usiku wa leo kwa inabidi.
Mchana. Umesikia? Ah.
Ni mchana?
Hiyo nini?
Simesema ningetoka hapa naenda kazini.
Sawa, fresh.
Naenda kazini.
Unajua eh? Unajua ni inaweza kwa usiku afu baadaye ile pale.
Ili baadaye iwe asubuhi.
Ah, ile afu asubuhi uongo.
Hamna.
Kweli umesikia mchana, mchana.
Tufanye tu mchana.
Sawa, sio usiku.
Au fanya alfajiri.
Fanya
Asubuhi.
Labda alfajiri ya sawa.
jaribini kusummarize ya kwamba sime au tulione jana kwa
Hiyo alfajiri, hiyo alfajiri. Shoka alfajiri. Yaani mpaka kupambazuke. Alafu toka hapo ndo baadaye ndo nasema mmefunga mfunguka afu ndo naaga. Wataka wewe wakupeleke asubuhi unaenda.
Sawa. Sawa, sawa.
Okay.
Stand by. Action.
Samahani, naanzia wapi?
Eh?
Naanzia.
Yaani neno utoe neno usiku mpaka usiku.
Sawa.
Yaani leo itakuwa siku yetu mzuri mpaka kupambazuke. Umekata huko?
hapana nimenini.
Sijakata.
Tukate.
Endelea, tuendelee.
Endelea. Twende. Stand by. Makelele sio mengi kweli. Okay. Action.
Maybe unasikika.
Lakini
Nasikika, lazima nasikike kelele.
Mnaweza mkamsubiria. Anachelewa yule.
Kusubiri ndio hivyo ngumu.
Afanyaje hivyo?
Sasa bomu ipo karibu tu.
Dogo, hebu nisomee baada ya hapo ni nini vile?
Haiwezekani.
Alafu kichwani ujue kipo lakini nasahau hapo ni nini.
Ila mbona mara kwanza alikuwa ametulia yule.
Eh.
ila kizi.
Oh, baby sawa, usijali, umesikia?
Kaona mnaanza kutulia.
Sawa. Umesikia? Unaambia sawa, sawa mke wangu kizibo. Wewe nipe. Alafu kila kitu.
Basi kuna kitu nilikuwa nataka nimwambie kwamba nitamsaidia kwa ndio kitu kichwani
Eh. Useme swala kumponesha shemeji yako.
Mimi hapa kishakwambia ni ahidi ndo unaniambia. Tena nitaje tena kizibo kama mara tatu hivi.
Hebu mbona unitaje? Yaani yeye anitaje afu anakataa anitaje.
Ila kizibo.
Sasa tayari unajulikana.
Wewe fashion unajulikana wewe.
Hata kama ndio anajulikana, yaani mimi nakutaja.
Eti sasa ni tofauti na nini? Basi ngoja nimtaje alizike.
Mtaje fashion ni kumtaje tu.
Hamna, yaani mimi kwa mfano mtu kwenye movie usiponitaja utashangaa mimi nitakuwa sitaji
Wewe zaidi tunashoot au maliza hizi.
Twende twende twende. Toe sauti.
Ulikata?
Toe sauti eh. Twende.
Hadi mbozaga mama Karogo.
Stand by. Tunashoot. Sauti jamani. Action.
Kama kakaangu mwenyewe ameshakubali nikupe nyumba, siwezi kukunyima mume wangu. Yaani nitakupa mpaka kupambazuke, uchoke wewe tu.
Lakini mume wangu fasheni.
Ati
Pikipiki.
Anzia hadi chokele, sio?
Anzia chokela. Lakini mume wangu anzia, lakini mume wangu fasheni. Lakini kwenye kukata tukumbuke. Pale kuna kipande unaona?
Cha usiku.
Kata
Akisumbue iko wewe tuendelee.
Stand by. Serious. Action.
Lakini mume wangu fasheni, naomba uniahidi kitu kimoja.
Unataka nikuahidi?
Nataka uniambie, niambie kitu gani mke wangu?
Eti
Okay, si jamani, mboga kwa
Naahidi kwamba alfajiri pakipambazuka tutaenda kumuona kakaangu.
hamna.
bwana usiku na
Hapo sawa niliu. Wewe ndio mbele, lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Kitu gani hicho? Naomba uniahidi kwamba utanisaidia kuhusu swala kumsaidia nani? Kaka yangu. Alafu usijali, kile kitu kitakuwa sawa, nitakusaidia bega kwa bega. Wewe usijali, nipe tu. Hapo kishakupa baba ndo baadaye ndo unambadilikia. Nataka niende kazini sababu kumekucha. Unamchanjia. Amwezi kula hapo. Hiyo.
Baada vipi? Unajua mimi ndo namuahidi.
Eh?
Unajua mimi ndo
Nitakusaidia katika swala la kumponesha shemeji. Umeona? Wewe nipe.
Ndio ndio mwambia hivyo.
Ndio.
Sasa ndo naitikia alichokujibu wewe kwamba lakini naomba unisaidie. Fanyaje? Mpaka kangu apone. Kwa hiyo naambia sawa, nitakusaidia bega kwa bega.
Hebu twende mama twende.
Utakuwa bega kwa bega na mimi kuhakikisha tuna
Mbona na nitajitahidi kukusaidia. Twende.
Stand by. Action.
Mke wangu bwana. Wewe ilikuwa ndo hivyo tu. Hiyo mbona imeisha? Sasa labda nikwambie kitu na kuondoa wasiwasi kabisa. Nitakusaidia kwa moyo mmoja na nitapambana, nitahakikisha. Na nitapambana, nitahakikisha baba Karobo anapona. Shemeji yangu lazima apone. Kwa hiyo wewe nipe tu. Nipe afu kila kitu kitakaa sawa.
kweli mume wangu unachokiongea.
Kweli wewe nipe afu uone.
Basi twende tukacheze mechi ya Simba na Yanga.
Ai, wewe Simba Yanga.
Mi Simba.
Basi ni wewe Simba, mimi Simba, bwana wewe sitaki Yanga.
Aya, mi Yanga.
Haya twende.
Nakubali mchezo.
Nasubiri makenda kutokea.
Basi twende mume wangu tukacheze mechi ya Simba na Yanga.
Okay, wewe Simba Yanga.
Mimi Yanga.
Basi ni Simba.
Twende tukaoneshane.
Tuondoke.
Yeah.